Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran ila yaumiddin, amma ba'd. Ashkuru Allah azza wa jalla wa uthni alayhi alkhaira kullah. Thumma ash-shukr aljazil limunadhimi hadha الملتقى الذي نرجو من الله عز وجل أن نستفيد منه ويستفيد أيضا الإخوة المستمعون. أخوكم الدكتور ندى موزاني، معروف في بوروندي باسم الشيخ ماجوتو سيف. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma na amani zimwendee mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na masahaba zake na kila ataifuata njia yake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu yenu najulikana kwa jina la Ndamuzanye Majuto, lakini warabuni huko wananiita Nada Muzani. Burundi maarufu kwa jina la Sheikh Majuto Seif. Kwa kweli napenda kumshukuru Allah na kushukuru waliopanga programu hii ambayo ina manufaa na ina faida kubwa kwa Waislamu wa Burundi na pia wenye kusikiliza. Nimepangiwa nizungumzie kufuatana na historia ya Uislamu Burundi au tarikhu da'wa al-islamia fi Burundi. Nukta ya kwanza ambayo nitakayoizungumzia kuhusiana na Burundi kwanza. Burundi ni nchi ambayo iko katikati ya nchi za Kiafrika, inapiana mipaka na nchi tatu ambazo ni Rwanda na Tanzania na Kongo Kinshasa, Kongo Demokrasi. Na Uislamu Burundi umeendelea kiasi cha kutosha hivi sasa. Kiasi imefikia percent ya Uislamu hivi sasa inagonga kwenye 30 au 28 mpaka 29. Hii ni ihsaia ambayo inatembelewa kwa muda huyu kwa hivi sasa. Lakini hii ihsaia kufuatana na wale ambao wako kinyume na Uislamu wanaiteremsha kufikia kwenye 15, 12, ndio wanadai kwamba ndio nisba idadi ya Waislamu imefikia kwenye percent za 100 kwa 100. Lakini kufuatana na hivi sasa jinsi Uislamu umeendelea Burundi umefikia kwenye 30, 29, 28 na gongea katika hesabu kama hizo. Na Uislamu Burundi, watu wa historia ambao waliandika kuhusiana na Uislamu wa Burundi wanazungumza kuwa Uislamu uliingia Burundi mwaka wa 1832 tarehe za kizungu, yani mwaka wa kizungu, na ikawa mwaka wa Kiarabu wa Kiislamu ikawa 1248 Alhijri.
Hizi ndio tarehe ambazo waandika historia ya Uislamu Burundi waliosikilizana kuwa Uislamu uliingia Burundi katika huyu mwaka 1832 miladi na mwaka 1248 tarehe Hijri, mwezi wa Kiislamu. Na Hijri ni tarehe ambazo zilipangwa tangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuhamia Madina, ndio zilianza kupangwa tarehe za Hijri za Kiislamu, zilianza kuhesabiwa tarehe hiyo. Na Uislamu Burundi uliingia, ilikuwa ni karne ya 13 ya Kiislamu, karne ya 13 ya Kiislamu, na ikawa imekutana na karne ya Kizungu, ikakutana ni karne ya 19, karne ya 19. Kwa hiyo huyu mwaka, hizi karne ambazo Uislamu uliingia Burundi, mashekhe walizungumza kuwa Uislamu Burundi inaonyesha kama ni mpya. Uislamu Burundi ni mpya, yani hadithu ahdin fi Burundi, yani ni mpya, Uislamu ni mpya Burundi kufuatana na hii karne ambazo Uislamu uliingia Burundi, kwa sababu ni karibu sana Uislamu umeingia Burundi. Na Uislamu umeingia Burundi kwa kupitia njia ya Tanzania, kupitia njia ya Tanzania. Ilikuwa ni mwaka huyu huyu ambao, na huyu mwaka wa 1832, 1248 Hijri, ambao huyu mwaka ndio mwaka ambao mfalme wa Omani ambaye alikuwa Sultan Said bin Sultan alihamisha ufalme wake kutoka Omani kuhamishia Zanzibar, Tanzania. Alipohamishia ufalme wake kule, ndio ikawa wafanyabiashara wa Kiarabu wakaanza sasa kutembea na kufanya biashara zao katika nchi za Kiafrika, kutoka Zanzibar kuja Tanzania bara, wakatembea mpaka wakaingia Burundi, wafanyabiashara hao wa Kiarabu. Na hao wafanyabiashara wa Kiarabu ndio ambao walikuja na Uislamu Burundi. Bimaana dukhulu al-Islam ila Burundi murtabitun bi tujar al-arab alladhina kanu yatanaqaluna fi hadhihi al-manatiq, fi hadhihi ad-duwal, وذلك عندما نقل وذلك في عهد السلطان سعيد بن سلطان العماني الذي نقل مقر حكمه من عمان مسقط إلى زنجبار، جزيرة زنجبار في تنزانيا. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara wa Kiarabu hawa ndio ambao waliteremka, walikuja na Uislamu. Wao aslan walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo walipofika Burundi sasa, ndio Warundi ambao walikuwa wengi wao wakati waliingia walikuwa sio Wakatolika. Hii nukta muhimu watu waielewe. Nukta muhimu watu wafanye nini? Watu waielewe. Zamu walipokuja hawa Waarabu wafanyabiashara hawa waliingia Burundi. Burundi wakati huyo Ukristo ulikuwa haujaingia. Zama hizo walikuwa ni wathaniyun, waabudu mazingaombo, sio Wakristo. Kwa hiyo walipokuja wale Waarabu na ile taamuli yao, tabia zao walizokuja nazo, Warundi walipoona hivyo ndo wakajiuliza, hawa watu hizi tabia ni tabia gani? Mbona tabia zao ni nzuri? Walipoona tabia hizo ndio wakawa wamewafata na kuingia katika Uislamu. Wakawa sasa Warundi hapo wameanza kuingia katika Uislamu.
Wakaingizwa katika Uislamu na hilo kundi la Waarabu wafanyabiashara ambao walikuja kwa lengo la kufanya biashara. Na nukta muhimu sana ambayo tuielewe katika hii nukta, watu wa tarehe wa historia walioandika historia na waliofuatia habari za kuingia Uislamu Burundi walizungumza hivi, walisema kufuatana na hali ya Kiarabu, jinsi hali ya Uislamu iliyokuwa Burundi na vile Warundi walikubali Uislamu haraka, wakasema hivi, ingelikuwa hawa wafanyabiashara ambao walikuja Waarabu hawa, ingelikuwa lengo kubwa ambalo walikuja nalo ni kuzagaza Uislamu, maana yake duat haswa walikuja yani special kwa sababu ya kutangaza Uislamu, basi hapo Uislamu pangekuwa kuna ufalme hapa Burundi, pangelikuwa kuna ufalme wa Kiislamu, pangelikuwa mamlaka Islamia, pangelikuwa mamlaka Islamia, maana yake ingekuwa mamlaka tu Burundi al-Islamia, kwa sababu Warundi walikubali Uislamu kwa urahisi na bila matatizo, bila shida, bila tabu. Na Uislamu ilikuwa ndio dini ya kwanza ambayo iliingia Burundi kabla ya Ukristo. Ukristo ulikuja baada ya kuingia ukoloni. Wakoloni walipoingia wa Belgika ilipochukua Burundi hii na kuwa ndio ukoloni wao, ndio ambayo Wakristo sasa wale wa Manaswara walikuja wanafata hawa wakoloni, na ndio baadaye sasa wakakuta kwamba Uislamu umekwisha watangulia Burundi. Hiyo ikawa ndio mwanzoni mwanzoni mwa kuingia Uislamu Burundi, na uliingilia Uislamu kuanzia sehemu za Nyanza-Lac, mikoa ya Nyanza-Lac. Manake wale wa masheikh au wafanyabiashara ambao walioingia na Uislamu walianzia sehemu za Kigoma, wakateremka mpaka wakaingia sehemu za Nyanza-Lac Burundi, wakateremka mpaka wakaingia sehemu za Rumonge, wakaendelea mpaka wakaingia sehemu za Bujumbura. Maana yake walifuata Tanganyika, bahari buhaira hii laki ya Tanganyika, kwa sababu walikuwa sana sana wakitumia ni mitumbu kawarib, ndio walikuwa wakitumia kwa sababu ya kubeba biashara zao na kuhamisha biashara zao, na inaeleweka mpaka leo kuwa mitumbu hii, maboti ambayo inaitwa maboti hivi sasa yanafanya kazi kutoka Tanzania kuja Burundi, yanadema Nyanza, yanadema Rumonge, yanakuja ngine mpaka Bujumbura. Na hii Lake Tanganyika inakusanya hizi nchi za kutosha. Lake Tanganyika inakusanya Burundi, inakusanya Tanzania, inakusanya Kongo, inakusanya mpaka Zambia. Maana yake ni laki kubwa ambayo inahesabika katika Afrika, katika ulimwengu. Hiyo ndio ikawa kwa kifupi, mtu akiuliza Uislamu uliingia vipi Burundi na ni mwaka gani, kwa kifupi ndiyo historia Uislamu kuingia Burundi, na Uislamu ikawa ni dini ya kwanza kabisa kabisa kuingia Burundi. Ilitangulia hata Ukristo ulikuja baada ya Uislamu Burundi hapa, katika hiyo karne ambayo tumeizungumza, karne ya ngapi? Ya kwa kizungu ilikuwa ni karne ya 19 ya kizungu, na karne ya Kiislamu ikawa ni karne ya 13 Hijri ndio Uislamu uliingia. Maana yake Uislamu ni mpya Burundi mpaka hivi tunaongea. Mashekh wale ambao waliandika wanakwambia Uislamu kufuatana na hii miaka ambayo Uislamu umeingilia Burundi, Uislamu Burundi ni mpya. Na kweli ukitizama hata Uislamu jinsi ulivyo Burundi, na tukitizama mashekh ambao wako Burundi kuanzia waliofariki Mwenyezi Mungu awarehemu, na ambao wako hivi sasa, tutapata kweli kabisa kabisa kwamba Uislamu kweli Burundi ni Uislamu, Uislamu ni mpya. Mwenyezi Mungu atusaidie, atujalie kuona ukweli tuufate na atuthabitishe kabisa kabisa kwenye Uislamu huyu. Kisha kufuatana na historia ya Uislamu pia Burundi, umeendelezwa Uislamu huyu na mashekhe wa kutosha ambao walipambana wakafanya jihadi ya kusagaza Uislamu huyu mpaka kuendelea, na michango yao, walitoa michango ya kutosha katika Uislamu. Miongoni mwao mashekhe ambao walioanza kabisa wakaendeleza Uislamu na kufundisha watu Tunaanza kwa shekhe wetu wa zamani ambaye alianza kwanza hapa Bujumbura hapa hapa, ambaye ni Shekhe Hussein Msonzelwa. Hussein Msonzelwa maarufu, ambaye alianzisha shule inaitwa Madrasatu Al-Hussein. Madrasatu Al-Hussein. Na mimi kuna kitabu ambacho nilikiandika, nikaandika hicho kitabu nikakipa adresi ya Al-Ulamau Al-A'lam fi Burundi. Al-Ulama Al-A'lam fi Burundi, kitabu hicho ndio hichi ambacho mnachokiona, kimekusanya kiasi ya mashehe wa kutosha ambao wako humu katika kitabu. Nimemtaja Shekhe Hussein Msonzelwa, Mwenyezi Mungu amrehemu, nikamtaja Shekhe Yusufu Mahmud, Allah amrehemu, nikamtaja katika kitabu hichi pia Shekhe Jombera ambaye ni alikuwa ameanzisha shule Bwiza, wako hai baadhi yao, Sheikh Salim Bijeji nikamtaja ndani ya kitabu hichi pia. Pia nikamtaja mwalimu wetu wa zamani aliyekuwa Sheikh Hamisi Mdanzi ambao Mzee Isa Sheikh wetu ambaye inaitwa ni Sheikh Isa, anaitwa Sheikh Isa Banenzeko. Ye alikuwa ni mtu wa sehemu za Cibitoke, alifanya kazi kubwa katika Uislamu huyu pia. Pia nilikuwa nimemtaja Sheikh wetu ambaye ni Sheikh kijana, juhudi zake mashallah tabarakallah ni kubwa, zinaonekana hapa Bujumbura. Nikamweka katika Sheikh Jaafar Yusuf, anaeleweka mashallah tabarakallah, mzee wa sunna. Nikawa nimezungumzia pia na baadhi ya mashekhe maduati ambao walitoka nje, walitumwa hapa kufanya kazi ya Uislamu. Miongoni mwa hao mashekhe nikawa nimemtaja shekhe wetu Sheikh Kamal ambaye ni maarufu, anaitwa jina kamili Sheikh Nasiruddin Kamal, ambaye alifanya kazi kubwa sana, alitumwa hapa kutoka katika Darul Ifta ya Saudia, ambayo Darul Ifta hivi sasa baadhi ya mahami zao ziliingizwa katika Wizara ya Shuuni Islamia. Na pia shekhe wetu nikawa nimemtaja ambaye alitoka nje akatumwa hapa, Shekhe Ali Kivumbe. Pia nikawa nimemtaja shekhe wetu ambaye aliyezagaza sunna hapa, Shekhe Hisham Kaduma, Allah mrehemu. Pia na shekhe wetu ambaye alitumwa hapa, Shekhe Daud Isa Daud Sisi, ambaye alitumwa hapa pia na Darul Ifta. Kisha nikawa nimemtaja shekhe wetu pia, nimemtanguliza Shekhe Uthman Jasama. Shekhe Jasama ni daia, alitumwa hapa pia, alinisomesha Shekhe Uthman Jasama, ni mwalimu wangu, alinisomesha Shekhe Uthman, Mungu amrehemu, alifariki, Allah amrehemu. Na miongoni mwa mashekhe pia ambao walifanya juhudi kubwa sana ni Shekhe Muhammad Amani, alifanya kazi kubwa sana ya Uislamu hapa Burundi. Pia na shekhe wetu ambaye anaitwa Sheikh Ahmad Salim, alifanya kazi kubwa hapa Burundi pia. Pia na shekhe wetu Said bin Abdulaziz alifanya kazi kubwa sana. Huyu Ahmad Salim alitumwa na Azhar, na Sheikh Muhammad Aman alitumwa na Jamiatu Dawa Al-Islamia ya Libya, na Sheikh Uthman Jasama pia alitumwa na Libya, na Sheikh Daudi Sisi pia. Hawa walikuwa ni katika Jamiatu Dawa ya Libya waliofanya kazi. Ama hawa watatu, Sheikh Ali Kivumbe na Sheikh Hisham Qadum na Sheikh Kamal, hawa walitumwa na Darul Ifta kutoka Saudia. Walifanya kazi kubwa kueneza sunna na kutangaza Uislamu na kufundisha Waislamu hapa Burundi. Pia sijamsahau Sheikh wetu pia aliyekuwa akisomesha, walikuwa wanamuita Msomali, Sheikh Abdurrahman As-Somali. Yeye alikuwa katika Al-Muntada Al-Islami kwa juhudi alizozifanya kuhifadhisha watoto Qur'an na kuwasomesha Qur'ani hiyo, wakamwita la jina la Msomali. Alikuwa hapa Buyenzi. Mwenyezi Mungu waliofishwa Allah warehemu, aweke mahala pema, na walio hai Mwenyezi Mungu atupe taufiki sote kwa jumla. Allah atupe taufiki sote kwa jumla, Mwenyezi Mungu atusaidie. Pia miongoni mwa mashekhe ambao walifanya kazi kubwa sana hapa Burundi, kubwa kabisa ya kutosha, japokuwa kama alifanya ziara ni moja, lakini shekhe alifanya kazi kubwa na aliwafungua Waislamu wa Burundi na wale ambao sio Waislamu walipata mafunzo makubwa. Ni kiongozi Bwana Ngariba Musa Fundi, Allah amrehemu. Ngariba Musa Fundi, waliohudhuria mihadhara alikuwa akifanya hapa ya kibiblia na kuwafahamisha watu hapa Burundi, sawa Waislamu au wasiokuwa Waislamu. Kwa kweli wafanya juhudi kubwa. Mwenyezi Mungu amrehemu, amweke mahala pema, amfanyie kaburi lake iwe ni shamba miongoni mwa mashamba ya peponi. Ngariba Musa alifanya juhudi kubwa na juhudi zake zinaeleweka, zinafahamika. Mwenyezi Mungu amrehemu. Na athari zake na alama zake zinaonekana mpaka leo, kwa sababu kuna vijana, kuna makundi ambayo hivi sasa yanatangaza Uislamu kwa kupitia njia za Biblia, kwa kufanya mahojiano na wale ambao sio Waislamu. Na miongoni mwa watu ambao walisaidia kueneza Uislamu hapa Burundi, ambao na wenyewe wako na juhudi za kuonekana na juhudi nzuri, japokuwa kama kuna baadhi ya watu ambao wanaona labda wako na kasoro, lakini alkamalu lillah, alkamalu lillah, ukamilifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kila makhluku, kila kiumbe kiko na naqs kwa sababu kiliumbwa. Miongoni mwa watu waliofanya kazi kubwa sana ni kundi la Jamaa Tabligh. Kundi la Jamaa Tabligh lipo hapa Burundi, na juhudi zao, wana juhudi kubwa katika kuzagaza Uislamu katika mikoa, katika vijiji, vichochoro vya Burundi, vyote viliingia katika juhudi hizi za Jamaa Tabligh, ziliwafikia katika vichochori walivyomo humo. Kwa hiyo wako na juhudi kubwa katika historia ya Uislamu hapa, kundi la Jamaatu Tabligh. Na miongoni mwa mambo yao mazuri ambao tuseme Tabligh waliofanya hivi sasa, ukiuliza idadi ya misikiti ya Burundi nzima, idadi hiyo unaweza kuipata kwa hili kundi la Tabligh. Wanaweza kukufahamisha idadi Burundi kuna misikiti kiasi kadhaa, kiasi ambacho jamiiyatu au muassasat au maassociation ambazo ziko, ukiziuliza mwe Burundi kuna misikiti mingapi, haijui au hazijulikani. Lakini ukiingia katika hawa wa Jamaa Tabligh watakufahamisha tamaman kwamba Burundi kuna misikiti, japokuwa kama hawatakupa idadi madhubuti, yani 100%, lakini watakupa idadi takribi ambayo ni ya misikiti ambayo iko Burundi. Kwa hiyo hii ni historia ambayo ya kufatana na Uislamu Burundi. Na katika hali ya leo hivi sasa tuna mashekhe wengi alhamdulillah rabbil alamin ambao wako katika uwanja wa da'wa, ni wengi wa kutosha kabisa kabisa. Miongoni mwa mashekhe abrazuhum ni ambao wamepanga hii multaka, wamepanga hii program. Mwenyezi Mungu awape tawfik. Sheikh Salim Bijeje ambaye hata katika kitabu hichi ambacho nimeonyesha Al-Ulama Al-Alam jina lake limo. Mwenyezi Mungu ampe tawfik. Na kiongozi wa programu hii Dr. Hakizimana Nasir, na yeye juhudi zake mashallah tabarakallah, Mwenyezi Mungu ampe kila tawfik. Na Sheikh Ali Sompwe, Sheikh Ali Khamis ambaye juhudi zake mashallah na hizi nole zipo, na mashekhe wengine Sheikh Hassan Nyamwero ambaye yupo hapo, na bila kusahau juhudi walizozifanya ambaye alikuwa ni kiongozi wa baraza la masheikh Sheikh Abubakar Ali Sungura ambaye aliyefariki, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, amuingize katika janna Firdausil Aala, na mashekhe wote waliofanya kazi hii, na ni wengi kwa kweli. Naweza kutoa shukurani hata kama sikuwataja kwa majina, kila mmoja kwa jina lake, kwa mmoja kwa jina lake, lakini walifanya kazi kubwa. Na wale ambao waliotusomesha sisi kama Sheikh Wastara Ponda aliyetusomesha, Sheikh Mwalimu Arabu, Sheikh Hassan Omari, Sheikh Haji Mpanga, wakina Mwalimu Saidi, Mwalimu Abdalla, ha? Na wengine waliotusomesha wakina Mwalimu Karanga ambao hivi sasa wapo, Mwenyezi Mungu awape taufik, wakina Sheikh Hamisi Abdallah ambao wako hivi sasa uwanjani na wenyewe, wakina Sheikh Salim Said wako sehemu za Muinga huko, wakina Rukundo ambao wako sehemu za Rugombo, ambao wako Makamba, sehemu za Makamba huko, na wengine wako sehemu za Nyanza lake na Sheikh Kenyatta na wengine. Hao wote ni ambao wako katika uwanja wa dawa hivi sasa, na bila kusahau wakina mama ambao wanapambana kabisa kabisa, juhudi zao ni kubwa, na wakina mama juhudi zao katika dawa ni kubwa. Mwenyezi Mungu ape kile taufiki. Wapo bila hata kuwataja majina yao, mashallah tabarakallah. Makundi ya wakina mama yapo kuanzia AFEMEBU, wakina Istiqama, wakina Firdausi, kundi la kina mama la Nyanza lake, kundi la kina mama la Ngozi ambalo lina juhudi kubwa sana, kundi la kina mama la Rumonge ambalo lina juhudi kubwa sana kabisa kabisa, na kazi zao zinaeleweka, zinaonekana kabisa kabisa, juhudi wanazozifanya mashallah tabarakallah, ambao wanastahili kupewa tashjii, kuwakurajia kabisa kabisa katika kazi wanazozifanya, kazi za Allah za kuleta maendeleo katika Uislamu. Mwenyezi Mungu awape kila kheri, awape taufiki, awaondolee matatizo katika njia ya kutangaza Uislamu hii, awahifadhi wakina mama hao. Hakika juhudi zao ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Na bila kusahau kuna vyama ambavyo vipo hapa ambavyo vinatangaza Uislamu na miasasati ambayo ipo inashughulikana na mambo ya Kiislamu pia ipo inafanya kazi, kama tuseme vyama, chama ambacho kikubwa tunachokitegemea hapa baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambacho kimeungwa mkono na serikali yetu ambayo ni serikali ambayo tunaikubali, na serikali hiyo inaunga mkono Waislamu, na tunaiombea mafanikio mema serikali yetu hii. Mwenyezi Mungu aipe mafanikio mema. Mwenyezi Mungu aioneshe ukweli serikali hii na aijalie kufuata ukweli huo, na ioneshe ubaya na Allah aijalie ubaya huyo serikali hii kuachana nao. Kwa kweli tunamshukuru Allah, pia tunatoa shukurani za dhati kwa kweli kwa serikali kufuatana na msimamo wake ambao inaoonyesha kufuatana na Waislamu Burundi, na kukiombea chama chetu ambacho ndio chama ambacho kinasimamia mambo ya Kiislamu, ambacho tunaweza kukita hicho chama kama ndio Wizara ya Affaires Islamique Burundi, ambacho ni COMIBU. Mwenyezi Mungu akipe kile taufiki. Pia na vyama vingine vya Kiislamu ambavyo vinafanya kazi ya Uislamu hapa Burundi na vina juhudi kubwa, ni vingi bila hata kuvitaja majina, lakini mimi naviombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala avipe taufiki, na vyama hivyo Allah viondolee matatizo katika njia ya kutangaza Uislamu huyu. Na kwa ukweli historia ya Kiislamu Burundi ni ndefu na ni kubwa, na haya nimeongea ni machache katika risala ambayo niliyoiandika ya kuhusiana na historia ya Kiislamu Burundi, ambayo risala hiyo au kitabu hicho nilichokiandika ndicho niliochukulia hako shahada ya doktora kwa unwan address nikakipa Ad-Da'watu al-Islamiyya fi Burundi waqi'uha muawiqatuha subulu ilajiha, yani historia Ya Kiislamu nchini Burundi, hali yake na matatizo yake na njia za kuondoa matatizo. Sasa ila muhadhara wetu wa leo ulikuwa unagusia kufuatana na upande wa historia ya Kiislamu. Tumechukua upande wa kuingia Uislamu Burundi, uliingia vipi, lini, na walioleta Uislamu ni watu gani? Ama kipengele kingine ambacho matatizo hayo kama waliofanikisha kupanga kikao hicho, programu hii, labda programu ijayo inaweza kuwa sasa kufuatana na matatizo yanayoukabili Uislamu Burundi, watu wakazungumzia kwa kirefu, kisha hapo hapo watu wakazungumzia njia za kuondoa hayo matatizo, kwa sababu yakizungumziwa matatizo inabidi pazungumziwe pia na njia za kuondoa hayo matatizo. Yakiondoka matatizo hayo, ili Uislamu uweze kuenea katika njia nzuri. Na hapo hapo katika bishara ambazo ni bishara nzuri za Uislamu Burundi, ni bishara ambazo zinaonyesha hivi sasa Burundi kuanzia maprovince, makomine au na vijiji vyote, si rahisi kupata komine au kijiji ambacho hakina Waislamu kwa hizi zama za leo tulizo, kwa sababu alhamdulillah tunamshukuru Allah, Uislamu Burundi umeenea kiasi cha kutosha, kila fasi Uislamu haukosi. Tabu yetu ni moja tu, baada ya kuwa Uislamu umeenea, ni namna ya ufuatiliaji sasa, ya kuwafuatilia wale ambao wameingia katika Uislamu, namna ya kuwafuatilia ili waweze kupata elimu na kupata thakafa ya Kiislamu, waendelee katika Uislamu wao. Lakini hivi sasa kila fasi Uislamu upo. Tunamshukuru Allah kwa hiyo neema ambayo tuko nayo Burundi ya Uislamu kuendelea kila nafasi. Ama misikiti, alhamdulillah rabbil alamin, misikiti imeenea, japokuwa kama kuna baadhi ya nafasi zinahitaji misikiti, lakini kwa kiasi kikubwa ni kwamba misikiti imeenezwa sehemu za kutosha, sehemu nyingi. Hata kuna nafasi ambazo zilikuwa mtu hawezi kutegemea kama kuna msikiti, lakini ukienda unakutana kuna msikiti, japokuwa kama tabu inakuja, kuna wakati unaweza kwa msikiti upo, lakini Waislamu wakawa ni wachache ambao wanaswalia katika ule msikiti, au ukawa msikiti upo, kuna baadhi ya misikiti ingine, baadhi ya misikiti swala inakuwa baadhi ya swala Waislamu hawapatikani, lakini tatizo inakuwa ni kwa sababu wanakuwa msikiti ule uko mbali na sehemu za kazi zao. Kwa hiyo inakuwa wakati wa ile swala unawakuta wale waumini wako katika yani makazi ya kazi zao, kurudia kule katika ule msikiti itakuwa ni ngumu. Lakini misikiti mashallah tabarakallah imeenea. Tunakuja labda mashule za Kiislamu, shule za Kiislamu alhamdulillah zipo, lakini tunahitaji shule zinahitajika zaidi sana, kinyume na misikiti. Misikiti alhamdulillah bil alamin tunayo ya kutosha, lakini ama masomo ndio tunahitaji hivi sasa. Tuweke masomo ya kutosha ambayo yako na programu nzuri, programu safi ambazo zitakusanya programu zote. Kuna kitu wanaita ambayo ni masomo ya Qur'an au masomo ya Kiislamu, ila kufuatana na hali ya leo hivi sasa, elimu yote ambayo ikiwa inasomeshwa hivi sasa ni elimu ya Kiislamu. Anayesoma Kifaransa ajue kama anasoma ni Uislamu, anayesoma Kiingereza ajue kama anasoma ni Uislamu, anayesoma Kirundi ajue kama anasoma ni Uislamu, kwa sababu Uislamu ulikuja kwa lugha zote. Binadamu wa dunia nzima, Allah Azza wa Jalla aliumba watu kwa ndimi tofauti, kila watu wana lugha zao na ni Waislamu lakini wana lugha yao. Kwa hiyo kila lugha inahudumia Uislamu. Kwa hiyo tusifanye tukatofautisha kwamba wasoma Kizungu hawasomi Uislamu. La, sayansi ni Uislamu, geography ni Uislamu, mathematics ni Uislamu. Umeshaelewa? Alafu kitaka hiyo mathematiki yenyewe, mirathi inagawiwa kupitia nini? Mirathi inagawiwa kupitia kwa mathematiki, hesabu ndio inapigwa thumun, thuluth, robo, thuluthain, zinapigwa katika kalkile. Kwa hiyo watu wabadilike hivi sasa, waelewe kuwa wasoma Kizungu wanasoma ni Uislamu, wasoma Qur'ani ni Uislamu, na Qur'ani ndiyo kitabu dusturu ya Waislamu, wanachukua huko maelekezo yao Na hii dunia bila Qur'ani haiendi. Tahabutu hivi sasa na mgongano uko katika dunia hivi sasa ni kwa sababu watu wameacha Qur'ani, wameweka pembeni. Kwa hiyo shule Burundi zinatakiwa zijengwe ili tuwe na shule za kuonekana, shule safi, shule nzuri. Na hapo hapo naweza kuwapongeza wale ambao wako na maassociation za Kiislamu ambao waliweka na masomo pia ya Kiislamu, wakaweka na shule. Shule zinachukua programu mbili, programu za kizungu ambazo ni za serikali za nchi na programu naongeza pia na kuru za Kiislamu, mashallah tabarakallah. Alafu hakuna tofauti, wanasoma humo katika hizo shule Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hivi sasa tuna shule za kutosha mashallah tabarakallah, tukihesabia province za kutosha ziko na hizo shule kuanzia sehemu za Muyinga. Muyinga sasa kuna na university ya Kiislamu, iko university ambayo iko kule ambayo inashughulikia pia, iko na baadhi ya tarbia Islamia iko ndani na baadhi ya shule ziko kule sehemu za Muyinga. Ukija Rumonge mashallah tabarakallah, ukija Bujumbura mashallah tabarakallah, ukija na sehemu zingine moja, ukija na sehemu za Ngozi kuna shule ambazo zinahudumia Waislamu na wasiyekuwa Waislamu, wote wanasoma katika shule hizo na programu hizo hizo. Hii inaonyesha maana yake katika historia ya Kiislamu kuonyesha kama mambo yanakwenda katika sura nzuri, walillahi alhamdi wal minna, mashallah tabarakallah. Kwa kifupi sasa ambacho tumezungumzia, tunafanya mulakhas ya haya mazungumzo ni kwamba historia ya Kiislamu Burundi, Uislamu uliingia Burundi tangu ya karne ya 13 za Hijri, yani za Kiislamu, na karne ya 19 ya Kizungu ndio Uislamu uliingia. Walioleta Uislamu, waliokuja nao ni wafanyabiashara wa Kiarabu ambao walitoka sehemu za Tanzania, kutoka Zanzibar, wako wanafanya biashara wakaingia Burundi, sehemu za Nyanza lako wakaingia Nyanza lake mpaka za Rumonge mpaka Bujumbura. Na ndio hapo hapo Uislamu kutoka Burundi moja kwa moja ukaingia mpaka sehemu za Kongo, ukasambaa mpaka Rwanda. Na mashekha ambao tumewazungumzia ambao walioshughulikia na mambo ya Kiislamu hapa na kutoa juhudi kubwa za Kiislamu na kusomesha watu Qur'ani na nini, na mpaka nukta nyingine hiyo, mashekhe wengine waliingia mpaka katika uongozi mkubwa wa serikali ukawa, na wengine mashekha walitetea hata kuomba uhuru kutoka kwa koloni, walishiriki na walikuwa na juhudi kubwa katika kuomba uhuru huyo na kutetea uhuru na kuwa pamoja na serikali, na serikali ikawa imeunga mkono na kuwapa nguvu kabisa kabisa, kuonesha kama Uislamu kweli kuna nguvu. Na ikawa Uislamu ni dini ambayo hapa Burundi serikali ya Burundi ilikubali dini ya Kiislamu kama ni dini rasmi mapema sana. Mapema sana Uislamu ulikubalika Burundi, tangu zama za Micombero Uislamu ulikubalika na ukawekwa katika desturi kama Uislamu ni dini miongoni mwa madini ambayo inayokubalika katika desturi ya nchi ya Burundi. Kitu ambacho tulichelewa kukipata ni zile masikukuu, sikukuu za Waislamu, hizo ndio ambazo zilichelewa. Umekubaliwa Uislamu ni dini rasmi katika desturi ya nchi ya Burundi, lakini ikabakia sasa, je, sikukuu zetu la Idi kubwa la Idi ndogo, ikawa sasa hapo ndo tukawa tuna yani hatukukubaliwa. Imekuja kukubaliwa hapa juzi juzi, miaka ya juzi ndio tumekuja kukubaliwa kuingizwa rasmi, yani officiellement zile laidi zetu ambazo ni laidi ndogo ya baada ya Ramadhani, ya funga Ramadhani, Eid al-Fitri, na laidi yetu kubwa ambayo ni Eid al-Adha, laidi ile ya siku ya kuchinja, ndio zikaingizwa katika desturi ya Burundi kuwa na zenyewe ni sikukuu rasmi kwa Burundi nzima na kwa Warundi wote. Kwa hiyo ikawa ile haki ambayo ina madini mengine na masikukuu mengine, na sisi tukawa tumepata sikukuu hiyo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq. Naweza Kuishia.
Kuishia hapo